Karibu mwana.
Asante. Mi leo mganga nimekuja kuhusu lile swala langu, kwanza tuliweke pembeni. Nimekuja na jambo lingine. Nimekuja hapa na wifi yangu pale nyumbani, anatakiwa atoke aje mke mwingine. Iko ndio kilichonileta.
Ana kasoro gani?
Hazai, yaani kazi tu ya kujaza vyoo pale. Uongo mama?
Ni kweli hazai, afu simpendi hata kumuona.
Sawa. Kwa hiyo atoke aingie mwingine.
Ndio mama.
Ndio.
Shirika, mimi napenda kukusaidia kwa sababu wewe unaleta watu. Na hili pia nitakusaidia. Lakini ni kitu kizito sana. Sawa? Ah, mwana majugu manachula. Yeah, gama ulite majugu majatula. Yeah, mwana majugu majatula. Yeah, mwana majugu majatula. Yeah. Kwa hiyo tumuondoe.
Tunataka aondoke kabisa. Yaani aondoke kabisa pale nyumbani. Na kumfukuza sio mwingine ni yeye yule mumewe.
Mnataka mume wake yeye ndo amfukuze, si ndio?
Yeye mwenyewe amfukuze.
Karibu karibu mshirika, karibu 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 mshirika, karibu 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 mshirika. Lauta mareka. Ni mrefu eh?
Sio mrefu sana.
Maji ya kunde tu.
Kidogo.
Mama, ya kunde yale ya maharage.
Shirika, nimeona. Sasa mara nyingi huwa hatupendi kufanya vitu vya hatari kama hivyo, lakini kwa sababu wewe ni mshirika, ni mshirika wangu. Nitakufanyia jambo lakini ni zito sana. Njinize njinize nalie, njinize njinize nalie, mwana maloka mwana majinie, njinize njinize nzalie, mwana maloka mwana majinie. Mwana matu mwana makuru mamaika ina barret like iende kafanye vitu ambavyo vile inakutuma. Yo mshirika, hiyo kitu wewe nasema hiyo kitu moja hatari sana hiyo. Nataka ile ngoma iondoke. Kwa nini isingeleta hapa tukaangalia tatizo la kuto nini nini? Au ni krofi eh?
Ni mjeuri sana baba. Yaani simpende hata kumuona mimi.
Na mimi ndo napenda majeuri. Alafu majeuri ya kuharibu mashirika. Ningekuwa nimewahi kuiona hapa hata siku moja ningesema tuitetee. Sasa ngoja tuifurumue. Tuifurumue. Kamata hii dawa. Ile ni mtoto yako au ni yako?
Ni mwanangu mwenyewe.
Aliyetoa wazo la atoke nani?
Mimi mzazi. Huyo huyo nikasema.
Kamata hii. Hiyo dawa hakikisha unaweka kwenye maji. Alafu hayo maji hakikisha yasiwe ya moto. Sawa?
Ndio.
Yawe ya
Ya baridi.
Lakini hayo maji unayachemsha kwanza na hiyo mizizi. Yakishapoa unaweka hiyo dawa. Anapokuja hakikisha anakunywa.
Lakini mganga, si hata huyu anaweza kumtilia maji kakake afu akanywa.
Ndio maana nikauliza nani aliyetoa wazo. Kwa hiyo wewe utamuelekeza huyu nini cha kufanya. Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Sawa sawa?
Sawa sawa.
Mganga. Asante.
Hiyo
Kwa hiyo mganga, sadaka hataki hela nyingi. Hiyo hiyo.
Ah! Mshirika, haujui nini kinatakiwa hapo?
Mama, usitoe hivyo.
Naniumiza. Na yala.
Msamehe tu mamangu. Hapa hizo hela zake.
Napenda kuniumiza mshirika, naumia, naumia.
Nisamehe mamangu, alikuwa juu. Weka tu.
Unapokuja na watu wewe unawaelekeza. Haya, mnaweza kwenda.
Tunaweza
Ukifanikiwa kumbuke kuleta sadaka nyingine.
Haya.
Mama inajaa sana hii.
Mganga.
Mama imejaa hii. Korofi korofi sana. Imejaa hasira hasira.
Nisikilize Mariam, sawa? Mimi sitaki mikelele. Cha kufanya wewe nenda tu mama, nenda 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 nenda. Nenda nenda. Sawa? Tusisumbuane. Tuheshimiane, sawa? Nimeshakuwa tuheshimiane. Kama wewe unajifanya ndo mwanamume ndani ya nyumba hii, hata tuje kuona mwanaume wako, pumbavu.
Sasa unanisukuma kwani nyumbani sipajui ya?
Tena ondoka. Nenda. Kwani shida nini?
Ndio naondoka. Kwani hapo kwangu mimi?
Sawa. Unachokisahau?
Nige nguo zangu niondoke zangu.
Nguo zako vitambaa. Wewe una nguo wewe?
Nige nguo zangu kabisa tena, yani wewe.
Tena sisikize. Sihitaji, yani ukiniona usinisalimie. Yani sihitaki uniombe hata hela ya vocha.
Sawa, naondoka. Hila utakuja unikumbuke. Alafu tambua kwamba nilikuwa nakaa kwa heshima ya mama yako, sijui unaimuita wewe mama yako sijui.
Laiti kama ungelikuwa unamheshimu mama yangu, usingekuwa unamjibu ovyo kila unapomkuta. Yaani anaishi kwa kusipokuwa na amani kwa sababu kuna kingine unachokisahau. Vitambaa vyako vingine hivyo shika mama. Nenda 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 mara kwenda. Mpumbavu mmoja wewe. Mpumbavu wewe.
Ndio naondoka zangu.
Nenda huko bwana mwana kwenda. Mtu julikani mbele hujulikani nyuma, atabia kama rudi nyuma. Mpumbavu nini? Tena ukiniona siku nyingine, usiniombe hata pesa ya bigiji, ng'ombe mwewe. Toka. Wewe unajikuta mwanamume ndani ya nyumba yangu mimi. Hii nyumba nimetengeneza mimi. Sawa? Sio wewe. Mpumbavu mmoja wewe. Unakuja kuta wanaume kwenye nyumba yangu mimi wewe? Mpumbavu nini?
Mdogo, nilikwambia mimi ndo atakuja kunishinda. Mungu kanifukuza. Kanitupia begi langu nje, anasema mimi pale sina changu.
Pole mwanangu. Usilie. Haya. Amekufukuza, amekupa talaka?
Hapana.
Sasa kumbe unalia nini? Talaka hujapewa. Kinachokuliza we nini? Wewe bado mke wake tu. Sikiliza binti yangu. Mimi nakumbuka marehemu dadangu alivyofariki, kaniachia wewe ukiwa mdogo, nimekulea mpaka umefikia hapo, amekuja kukuona mzuri akakuoa. Umenielewa vizuri? Sasa basi, kama yeye kaamua kukufukuza na ndugu zake, mimi nitampigia simu aje hapa, na kama hataki kuja nitawafata huko.
Juzi amekuja mama mkwe wangu na wifi yangu, amekuja kuniletea mkwe wao mpya. Nikadhani mwenzangu atakuwa yuko pamoja na mimi, ameungana nao na kunifukuza leo.
Pole mwanangu, ila mimi nitahakikisha wewe unarudi kwa mumeo. Niachie mimi, sawa mama? Acha kulia, umesikia?
Mimi napambana na hakikisha uwe na furaha. Ina maana wenyewe wamekuwa Mwenyezi Mungu mpaka waseme hivyo. Mbona hawajakugaia uwezo wewe upate mimba sasa?
Inaniuma.
We achana na hilo. Mimi nitampigia simu huyo mkwe aje hapa, na kama hataki kuja nitawafata huko. Nadhani moto wangu hawaujui vizuri. Umenielewa? Ha, nyamaza kulia.
Mjomba, nimekuita hapa kukwambia swala hili moja kwamba mimi yule bibia bwana hapa nyumbani nimeshamhamisha.
Umemhamisha? Mbona sikuelewi? Una maana gani?
Kumhamisha kwamba namaanisha nimempa talaka yake.
Nini?
Nimemwacha.
Yaani mjomba umenikosea sana. Katika jambo ambalo ulilolifanya umenikosea, ile umenikosea sana. Sasa mimi niko na faida gani ya kuja hapa? Kama ushakuwa na maamuzi yako. Yaani unaenda kuungana na wale mama zako sijui na dada yako wale wajinga watupu, yani naona kuja kuwa mjinga, unafanya maamuzi ambayo sio kwa sahihi.
Sasa mjomba, mimi naishi vipi pasi na dada, naishi vipi pasi na mama? Mama yangu mwenyewe tu anakaa anaishi pasipokuwa na amani. Mimi nakaa vipi na amani moyoni mwangu?
Wewe si ulishaniita hapa mimi kuja kuzungumza masuala haya? Si uliniita? Leo hii unageuka kwenda kuungana na nani na ndugu zako kule?
Sasa mjomba, mimi nilikuita wewe ndio, sijakataa nilikuita. Nilikuita ili nije kukwambia kwamba uende ukastopishe, lakini baada ya kuchunguza nimegundua kweli mwanamke tasa hazai. Mimi nakaa naye vipi za nyumbani?
Wewe una uhakika gani? Una mtoto sehemu yoyote? Una mtoto wewe?
Mimi ninajiona mimi kabisa nina nguvu zangu mjomba, eh? Kama kazi nafanya. Lakini jifikirie tokea nilipomuoa mpaka leo hii hata dalili ya kusema mate.
Wewe upumbavu, usiniambie upumbavu, huo ni upumbavu. Wewe unajiona una nguvu, una nguvu, una nguvu namna gani? Unakuja unaniambia masuala ya talaka. Sikiza nikwambie. Yaani jambo hili kwa kweli umeniudhi, umeniudhi sana, yani niseme tu ule ukweli. Na kama ningelikuwa najua kwamba unanitia jua je swala hili, yani mimi hapa nisingekuja. Nisingekuja kabisa.
Mjomba, mimi nahisi hapo labda tunapishana kauli sehemu moja. Sawa? Mimi nipo strong na nguvu zangu na kazi ndani naifanya. Je, yeye anakosaje kushika ujauzito? Sasa mjomba, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sawa? Utanisamehe. Mimi bwana nilikuita hapa kukwambia kwa sala, mimi bwana mwanamke nimemwacha. Sijakuita hapa unipe ushauri. Sijakuita hapa unibadilishe maamuzi yangu. Mimi nimekuita hapa kukwambia hivyo tu. Kwa hiyo utanisamehe mjomba wangu.
Ushakuwa. Kama umekuwa wewe endelea na mambo yako. Mimi ilikuwa haina sababu ya kuniita hapa. Si ushakuwa na ushafanya maamuzi yako. Mimi kulikuwa na haja gani ya kuniita hapa? Shirikiana na hao wajinga wenzio. Yaani umefanya kitu cha kupumbavu kabisa. Mimi nilikuwa nakuaminia na kutegemea.
Sasa mjomba, mimi naishika tu kwa amani bwana.
Endelea na mambo yako bwana. Pumbavu kabisa.
Sawa tu bwana, mimi naishika tu bwana, utajua mwenyewe bwana. Sasa mimi nakaa wenzangu majirani zangu wote watoto nyanya nyanya. Warudi nyumbani baba baba hawajapokelewa. Mimi tena nikaa hapa nimengea, nimemwacha sasa. Habari za asubuhi mama.
Salama baba, karibu.
Asante. Samahani mama. Nimekuja hapa na jambo hili moja ambalo nahitaji unisikilize. Mama, nakuheshimu, unaniheshimu. Naomba umwambie mwanao Sija asitake kuja kunisumbua sumbua. Asitake kunisumbua sumbua. Tulioana kwa upendo na tumeachana kwa upendo. Sasa basi, hayo masuala ya kunisumbua sumbua mimi sihitaji. Mwambie tu Shakuru amesema hahitaji asumbuliwe. Kwa nini ananisumbua?
Baba, mpaka hapo mimi unaniacha njia panda, sijakuelewa hata moja. Nimwambie mwanangu aache kukusumbua. Mmeishi kwa amani, mmeishi kwa upendo, mmeachana kwa upendo. Nini shida?
Shida ipo hivi. Mwanao kila muda, kila wakati, kila saa ananipigia simu. Na anachonipigia hana mantiki yote ambayo anaongea yeye. Anataka turudiane. Mimi sina haja. Simpendi, simuhitaji na namchukia. Sasa basi mwambie sitaki anisumbue. Ni hivyo tu.
Kumbe wewe mjalaana eh? Unalalamika, unalalamika, umemwacha, umemwacha. Umempa talaka? Talaka yake umempa? Au yule mtoto wangu ulimuokota huko vichochoroni ukampeleka huko kuishi kwa mamako?
Jalana mie. Alafu kumbe kunisumbua sumbua kote huko kwa sababu ya talaka. Shida yake ni talaka ni karatasi tu mama, sawa? Talaka ni karatasi tu. Mtu akisema amekuacha na ameshakuacha. Sasa kama shida yake ni talaka, basi mimi nitamletea talaka yake. Kama nilivyokuja kwa mwenyewe kwa miguu yangu, basi na talaka yake nitamletea hivyo hivyo. Sihitaji anisumbue. Mwambie sija. Sihitaji anisumbue. Mimi nipo nyumbani ni maana na mtu wangu, yeye anapiga piga simu mpaka saa 8 za usiku. Sihitaji mama. Tuheshimiane hapo.
Sikiliza wewe mwendawazimu. Hivi kitu gani hasa mtoto wangu alichokukosea wewe pamoja na mamako na huyo dadako mpaka mnamnyanyasa kiasi hicho? Ulimuokota? Eh? Kitu gani ambacho kakosa kwenu kikubwa mno ambacho hakisameheki? Ni kitu gani? Eh?
Nisikilize bi mkubwa. Sijakuja hapa kutaka kujua ni kitu gani kanikosea au kitu gani amakosea familia yangu. Ile nimekuja hapa kukwambia sihitaji mwanao anisumbue. Ni hivyo tu. Asubuhi njema mama.
Mwendawazimu mmoja wewe. Wewe unafikiri kuacha mtu ni rahisi rahisi kama unavyofikiria na hao wendawazimu wako? Kuna sheria zake. Nitakupeleka huko mbele ya sheria. Mbwa wewe, kumbe unijue. Hujanijua vizuri wewe na familia yako. Nitakachokufanya utajuta katika maisha yako yote. Baba. Kwema babangu. Samahani mwanangu. Ona siku ile tumezozana ilikuwa ni hasira tu mwanangu. Sawa, ulisema sikusumbue lakini mi nimekupigia simu. Hebu muonee huruma mwenzio, mrudiane. Ila baba ungemwona mwenzio anavyopata shida, maskini ya Mungu. Hebu fanya umrudie mkeo. Yaani sasa hivi amekuwa anashinda analia, kula hali. Hivi kwa nini unamtesa hivyo mwenzio? Kosa gani lisilosamehewa baba? Sawa, mimi sijakataa. Lakini sasa hivi mwenzio anapata shida. Kutwa anashinda analia, kula chakula hali, mwanangu anateseka. Niko chini ya miguu yako babangu. Hebu msamehe basi. Hello. Hello.